Idara ya mawasiliano ni moja kati ya idara muhimu sana kanisani kuliko jinsi ambavyo unaweza kufikiri. Labda ningeanza tu kwa kukueleza kwamba karne chache zilizopita, jambo ambalo lilikuwa la muhimu sana katika maisha ya wanadamu ilikuwa ni kutafuta pesa na mali na vitu, kutafuta vitu na mali, utajiri wa vitu, utajiri wa pesa. Lakini sasa mambo yamebadilika. Sasa hivi mtu ambaye ni tajiri ni mtu ambaye ana information, mtu ambaye ana habari, mtu ambaye ana taarifa, mtu ambaye ana maarifa, mtu ambaye ana ujuzi, mtu ambaye ana elimu. Na watu wako busy sana katika harakati za kutafuta habari ili waweze kuendelea na maisha ya ulimwengu wa sasa. Nikueleze, katika kizazi ambacho tunaishi ndani yake sasa hivi, habari zinakwenda mno na kupokelewa sana kwa jinsi ambavyo unaweza usielewe. Takwimu zinaonyesha kwamba mpaka Julai 2015 tulikuwa wanadamu hapa duniani bilioni 7.3 mwezi Julai 2015. Na mwezi huo Julai 2015 wanadamu takriban bilioni 3.17 tayari walikuwa wakitumia mbinu za kisasa hasa za teknolojia ya internet katika kupeleka na kupokea habari. Utaona ni ulimwengu ambao umekuwa ulimwengu wa information, ulimwengu wa habari, kupeleka na kuzipokea kwa namna mbalimbali. Asilimia 91 ya wafanyabiashara wanatumia mitandao ya kijamii katika kupeleka na kupokea habari. Unaweza ukaona yani kwamba katikati ya wafanyabiashara wote duniani idadi yao ukiichukua na kuwagawanya katika idadi ya wale ambao wanatumia teknolojia ya mawasiliano au mbinu za kisasa za kimawasiliano, asilimia 91 wanafanya shughuli zao katika mitandao. Labda tu ungefahamu pia hili kwamba kila siku moja inayopita, watu milioni 1 wanaongezeka duniani katika siku hiyo wapya ambao walikuwa hapo jana yake hawajaanza kutumia smartphone au simu janja unaweza ukaziita. Kwa hiyo utaona ulimwengu unahama kwa haraka sana kutoka katika kizazi cha utajiri wa vitu kwenda katika utajiri wa habari. Na kwa siku moja tu mitandao miwili ya kijamii hii, Facebook pamoja na WhatsApp, ndani ya siku moja jumbe bilioni 60 zinatumwa au kupokelewa ndani ya siku moja. Swali kubwa ni kwamba je, sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato katika zama hizi za nyakati za mwisho tunazoishi ndani yake, je, tunazo habari pia ambazo imetupasa kuzipeleka na kuzipokea? Kumbuka Danieli 12 aya ile ya 4, Biblia inazungumza kwamba katika nyakati za mwisho maarifa yataongezeka sana na watu watakwenda huko na huko mbio. Na sasa tunaweza tukaona kwamba kwa kweli maarifa yameongezeka na tuko katika nyakati hizo siku za mwisho. Lakini je, na sisi kama kanisa tunazo habari za kupeleka katika hizo? Nikueleze jibu ni ndio, kwa sababu kitabu kile cha Mathayo
24 aya ya 14
Biblia inazungumza ikisema tena habari ila njema sasa itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
ya ufalme
Kwa hiyo kama kanisa sisi nasi tunazo habari na ni lazima tuziwasilishe, ni lazima tuziwasilishe. Tunapokuwa katika namna ya kuwasilisha, kufahamisha, kubadilishana habari au mawazo au hisia, hiyo ndiyo maana ya kufanya mawasiliano. Kwa hiyo kama ungeulizwa mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni kubadilishana habari, ni kufahamishana mawazo alionayo mtu mmoja ili mtu mwingine awe nayo, ni kujulishana hisia alizonazo mtu mmoja ziweze kuwa kwa mtu mwingine pia, au kutaarifiana, kuexchange information, kubadilishana habari. Hayo ndiyo mawasiliano. Na kwa sababu sisi nasi tunazo habari njema za ufalme, ni lazima katika ulimwengu huu ambao unakuwa na mbinu nyingi za kubadilishana mawasiliano, unakuwa na mbinu nyingi za kupeleka na kupokea habari, sisi nasi tutumie mbinu hizo ili kuweza kupeleka habari njema za ufalme kwa ulimwengu upate kuokolewa. Sikiliza anavyosema Nabii Ellen G. White katika kitabu kile cha Evangelism ukurasa wa 105, anazungumza akisema, njia zitabuniwa ili kufikia mioyo. Baadhi ya mbinu zitakazotumika katika kazi zitakuwa tofauti na mbinu zilizotumiwa katika siku za nyuma.
Kwa hiyo unaona kwamba hata nabii alituonyesha kupitia nuru hii ndogo ikituongoza katika nuru ile kubwa ambayo imesema maarifa yataongezeka, na sasa anasema mbinu zitabuniwa ili kuifikia mioyo, na baadhi ya mbinu zitakazotumika zitakuwa kidogo tofauti na zile ambazo zilikuwa zimetumika hapo kwanza. Karibu sana katika idara ya mawasiliano. Na msingi wa idara ya mawasiliano si katika jambo jingine, ni katika kuifikia mioyo. Sikiliza mwongozo wa kanisa unavyozungumza katika toleo lile la mwaka 2010 ukurasa wa 104. Hapa mwongozo unasema idara ya mawasiliano huhamasisha utumiaji wa programu thabiti ya uhusiano na mbinu zote za kisasa za mawasiliano, teknolojia endelevu na vyombo vya habari katika kueneza Injili. Kwa hiyo kuna watu ambao huenda wamekuwa na mawazo wakati mwingine kwamba sasa idara ya mawasiliano kazi yake nikishafunga projekta kanisani, nikishaweka sauti vizuri kwenye mixer pale, sauti inasikika vizuri, nimemaliza kazi ya idara ya mawasiliano. Au tunasubiri wakati wa mikutano ya hadhara tunasema sasa ndio kazi ya kiongozi wa mawasiliano imefika, aende akatafute vyombo vya kukodi, halafu tuvifunge, generator ikae sawa, tunasema kwamba sasa kiongozi amefanya kazi yake. La, bado. Kazi ya kiongozi wa mawasiliano ni kutumia mbinu zote za kisasa kwa kadri inavyowezekana ili kuweza kueneza Injili. Kwa hiyo hivi vitu vingine vidogo vidogo vya kufunga mitambo na nini, kazi za fundi mitambo, ila sio kazi za idara ya mawasiliano. Okay, basi tusonge mbele kwa sababu kusudi letu kuu ni kujifunza majukumu ya kiongozi wa idara ya mawasiliano. Na tunapokwenda kujua hayo, basi uelewe kwamba tunayo kauli mbiu katika idara hii ya mawasiliano inayosema kwamba tunajenga daraja la matumaini, na hilo utalielewa muda sio mrefu unakuja.